Karibuni nchini Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshiriki katika filamu maarufu ya The Royal Tour, filamu ambayo pamoja na mambo mengine imelenga kuitangaza Tanzania kimataifa, hususan katika sekta ya utalii pamoja na kuvutia uwekezaji hapa nchini.
Telling me not to do this, not to do that, don't go there, don't go there. But I had to do it. So that's it, and I managed. Thank you.
Wadau wa filamu ni miongoni mwa watu ambao walipata fursa adhimu ya kupata mafunzo kupitia semina ya mbinu bora za uandaaji wa filamu kutoka kwa mtaalamu ambaye ni mtayarishaji na mwongozaji wa filamu hiyo ya The Royal Tour, Bwana John Fisti, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya filamu.
Leo industry ya filamu inakuwa ni beneficiary, ni ndo wa kwanza kunufaika na Royal Tour. Manake hakuna Royal Tour, unajua kuna utalii, kuna mambo ya biashara mle, si ndio? Lakini kuna mambo yetu ya sanaa, sio? Sasa semina ya kwanza tangu Royal Tour izinduliwe Tanzania inahusu sekta ya filamu.
If a movie really hits, if you do a big film set in Tanzania,
Unapofanya filamu nzuri inayogusa maisha ya watu ndani na nje ya nchi, unaweza kuwa na uhakika kuwa watu wengi wataangalia na itawavuta kuja nchini na kujifunza mengi pamoja na kuangalia filamu hiyo.
want to come see that set. As producers,
Muhimu kuhakikisha mtayarishaji unaandaa filamu kwa kuzingatia misingi itakayowezesha kutoa filamu bora kwa haraka na bei nafuu.
Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Pauline Gekul, kwa niaba ya serikali akishukuru wadau wa filamu kwa kushiriki katika mafunzo hayo.
Kwanza nimpongeze Katibu Mkuu wetu Daktari Abasi kwa kazi kubwa ambayo amefanya pamoja na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kaka, tulikumisi, lakini ulipoondoka kazi iliendelea. Tumeona umuhimu wa wewe kuwepo kwenye jopo zima la Mheshimiwa Rais katika swala zima la filamu hii ambayo inatangaza nchi yetu. Lakini pia tukupongeze kwa jinsi ambavyo umetukumbuka ukatuletea mgeni wetu huyu jioni ya leo. Naomba tumpongeze. Hii inaonyesha ni uzalendo kwamba anakumbuka bado wizara yake na anakumbuka kwamba kuna vijana wake wanahitaji jambo hili. Na nadhani tumejifunza ndugu zangu. Dokta, tukushukuru sana kwa kutuletea mgeni ambaye tunatamani tuendelee naye.
Nyuma kulikuwa kuna hizo kelele, jamani, mbona hatufiki, hatufiki. Yaani sasa hizi ni dalili njema kwamba sasa tunakaribia kufika, lakini yote ni kwa sababu ya subira. Tumekuwa tunapambana usiku na mchana, hatulali, tunajaribu kutangaza nchi. Tunamshukuru kwa kweli mwenyekiti wa hii kamati ya Royal Tour Dr. Hassan Abbas ametufungulia milango katika hili swala, na yeye ndiyo hasa mzizi wa hili jambo. Ameongoza hii kamati, ametumwa na Mheshimiwa Rais kufanya kazi na amefanya vizuri sana. Kwa hiyo sasa subira ile ndio imetufikisha hapa tulipo leo hii. Tunakuwa tunaongea na director kutoka Hollywood moja kwa moja, tunabishana naye mawazo. Kwa kweli ni jambo kubwa sana.
Saidia pia hata katika ongezeko la watalii, ongezeko la watu wanaokuja nchini kuweza kuinvest, kufanya utalii katika sehemu hizo. Alafu pia vile vile ina explore locations. Tanzania tuna sehemu nyingi sana tofauti tofauti. So kwa upande wa location hapo sasa, na wengine wataona kwamba okay, kumbe we can go Tanzania to shoot. Okay, there's Serengeti, we don't need to kufanya yale manini yale wanasema ma green screen tutengeneze misitu fake wakati we have Serengeti, we have Zanzibar, we have so kipato kinaenda kuongezeka cha nchi. Vile vile hii Royal Tour imefanya pia kutambulika kwa wengine wanaweza kuwa hawajui kama kulikuwa kuna Tanzania na nini, lakini sasa hivi Tanzania it's like okay, we are trending. Tuko kwenye trending, so it's a good thing I think. Pia na kwa sisi wenyewe binafsi imetutia moyo. As you can see, a lot of Bongo movies wamekuwa wamesupport sana hii movement kwa sababu imetutia moyo kwamba kumbe mambo yanawezekana, kumbe mambo sio tu ya kufikirika, vitu vinaweza vikawa real. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Wahisi kwa kuweza kutufungulia njia ya kuweza kupita.
Hii ndio tamati ya Filmika kwa siku ya leo. Usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na TV mtandao kwa anwani Bodi ya Filamu Tanzania.